Hello, habari yako? Nakukaribisha kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, basi tafadhali fanya tendo la kiungwana, ubonyeze hiyo button hapo imeandikwa subscribe, uweze kujiunga na chaneli yetu ya Afya Yako. Jina langu ninaitwa Dr. Beni wa Afya Yako Herbal Clinic. Kwenye video ya leo ningependa kuongea mahususi kabisa na akina dada au akina mama ambao pengine wamejaribu kutafuta ujauzito bila mafanikio. Wapo wengine ambao pengine hawajaolewa na wapo wale ambao wapo kwenye ndoa tayari, lakini kila anapojaribu kutafuta ujauzito inakuwa ni changamoto. Sasa huu ni mwaka 2023 ninapoandaa video hii, na hapa ninakueleza mambo ambayo yanaweza kuwa yanasababisha shida hiyo ya kushindwa kubeba ujauzito, lakini ni vitu gani ambavyo unaweza ukafanya vikaweza kukusaidia kuweza kuconceive. Tuanze kwanza na sababu. Jambo la kwanza kubwa ambalo linapelekea shida ya kina mama wengi au wanawake wengi kushindwa kuconceive ni tatizo ambalo tunaita ni hormonal imbalance, hormones kuvurugika, homoni kutokuwa kwenye uwiano mzuri kwenye mwili wa mwanamke. Sasa hizi homoni zinaweza kuvurugika kutokana na mambo mengi, yako mengi sana. Mojawapo ni ulaji mbaya. Vyakula hivi ambavyo tunakula kwa kiasi kikubwa kwa sasa hivi vinakuwa havina virutubisho au vinakuwa havina ile quality ya kuweza kuweka mpangilio au uwiano wa hormones katika ule uwiano ambao unatakiwa. Jambo lingine ni mazingira. Inawezekana umesafiri, umetoka, let's say umetoka Dar es Salaam, umesafiri umeenda Mbeya. Umetoka kwenye joto umeenda kwenye baridi. Hii inaweza ikapelekea hizi homoni kuweza kuvurugika. Ingawa hii sababu kwa walio wengi inakuwa sio kesi, kwa sababu unakuta baada ya muda akishakaa kwenye yale mazingira mapya, baada ya muda fulani mwili una tabia ya kuadapt, kuzoea yale mazingira na zile hormones zitarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha hormones zikavurugika na hivyo ukashindwa kuwa na uwezo wa kubeba ujauzito ni pamoja na matumizi mabaya ya dawa hizi antibiotics. Unaenda hospitali au wengine hata hospitali hawaendi, unakuta mtu anasikia kichwa kinauma, badala ya kwenda hospitalini anamuuliza rafiki yake, nitumie dawa gani kichwa kinauma? Anaambiwa bana, chukua dawa fulani umeze. Bila hata kupima anaenda anachukua dawa anameza. Mwingine let's say ana UTI au ana infection, ana fungus, bila kwenda hospitalini unamuuliza tu rafiki yako, eti besti, ni mimi na miwasho, kuna nani na washwa washwa huku sehemu za chini huku. Anakuambia mimi nilipokuwa na washwa nilitumia dawa fulani, na yeye anaenda ananunua dawa zile zile anatumia. Hiyo ni sababu nyingine ambayo inaweza kuvuruga homoni zako. Sababu nyingine na ambayo ndiyo kubwa zaidi inayosababisha homoni kuvurugika kwa wanawake ni hizi infections ambazo tunaziita kitaalam PID infections. Unapokuwa na maambukizi kwenye via vya uzazi au kwenye mfumo wa uzazi, haya maambukizi yakikaa muda mrefu yana tendency ya kusababisha hizi hormones kuweza kuvurugika. Na kama nilivyosema, hizi hormones ndizo ambazo zina control au zinatawala matendo yote yanayohusiana na uzazi kwa mwanamke. Inapotokea kwamba hizi hormones hazipo kwenye uwiano ambao unatakiwa, obviously lazima utaona changamoto hii ya kuweza kubeba ujauzito. Sasa kuna video hapa kwenye hii channel ambayo nilielezea tatizo hili la PID, sababu pamoja na tiba yake, lakini pia nimeshaelezea, kuna video nyingine unaweza ukaitafuta ambayo inaelezea dalili kama una shida hii ya hormonal imbalance, dalili zake ni zipi.
Unaweza ukaiangalia kwenye chaneli hii utapata. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2023, kama wewe ni mtu ambaye uko na mume wako au ni mpenzi wako na uko naye kwa muda mrefu zaidi ya mwaka mmoja, pengine mnatafuta mtoto lakini hampati, basi inawezekana sababu kubwa ambayo inakusumbua ni hii shida ya hormonal imbalance, ndiyo ambayo inapelekea ushindwe kubeba ujauzito. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea shida ya wewe kutokubeba ujauzito, zamani wa Afrika tulikuwa tuna utamaduni kwamba kama kwenye ndoa hawapati mtoto, basi anayelaumiwa ni mwanamke, kwamba shida yeye ndo mwenye matatizo. Lakini nataka nikuambie hapa kwamba siku hizi hapa clinic mimi nimekuwa nawapata watu wengi sana wanakuja, unakuta mwanamke yuko vizuri, hana shida yoyote, lakini unakuta mwanaume ndiye ambaye mbegu zake hazina uwezo wa kutia mimba au wa kuweza kutungisha ujauzito. Na hii shida inazidi kuongezeka kila siku, wanasema inakuwa exponentially. Kila siku idadi ya wanaume ambao hawana mbegu zenye uwezo wa kutunga mimba inazidi kuongezeka. Sababu kubwa ni ulaji mbovu, vyakula vingi ambavyo wanaume wanakuwa wanavila, basi vinakuwa havina uwezo wa kusaidia mwili kuzalisha zile sperms ambazo zinakuwa zina nguvu, zinazokuwa na uwezo wa kuweza kutunga ujauzito. Sasa hili ni tatizo kubwa kwa sababu ili mimba iweze kutunga, sio tu kwamba mwanamke aweze kupevusha mayai yake. Ni lazima mayai yaweze kupevushwa, ndiyo, lakini ni lazima haya mayai ya mwanamke yaweze kukutana na mbegu zenye uwezo wa kutunga mimba za mwanaume, na hapo ndipo ambapo mimba itaweza kutungwa. Kwa hiyo kwako wewe mwanamke, kama unajiona kabisa kwamba hauna dalili ambayo inaashiria kuwepo kwa shida ya hormonal imbalance, kwa mfano iwapo periodi zako unapata kwa mpangilio mzuri, kwenye siku za hatari ute ule unasema ovulation fluid unapata kiashiria cha kwamba mayai yako yanapevuka vizuri. Sasa kama yote hayo yako vizuri, basi inawezekana pia kwamba shida ikawa ni kwa mwenzako. Usikae tu unaumia we mwenyewe unasema mimi sina uwezo wa kubeba ujauzito. Inawezekana na mwanaume uliye naye anaweza akawa ana changamoto. Bahati nzuri ni kwamba wote, wewe mwanamke lakini pia mwanaume, kama mkiweza kutambua shida mlionayo, mkaweza kuja kwa pamoja hapa Afya Yako Herbal Clinic, tunazo dawa nzuri sana, ni dawa za asili ambazo ukiweza kuzitumia, kama ni wewe mwanamke una shida ya hormonal imbalance, au kama ni mwanaume una shida ya sperm count, hizi sperm zako hazina uwezo, hizi dawa zina uwezo mzuri sana wa kuweza kukusaidia kuweza kutunga mimba. Lakini pia kama ni wewe mwanamke, basi homoni zako zitakaa vizuri na utaweza kubeba ujauzito. Karibuni sana. Hapo chini nimeweka mawasiliano yetu. Kama unahitaji kufika kliniki kwetu, unaweza kuwasiliana na sisi, tutakuelekeza mahala kliniki ilipo na utaweza kufika. Asanteni sana na ninawatakia mahusiano mema pamoja na ndoa njema.